Samia Suluhu Hassan, makofi mengi. Lakini tumpige makofi sana Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Elimu ambaye ndio fahari yetu wana Mafia, makofi kwake. Endeleeni kuitengeneza, sio wengine tuna sauti kubwa tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa imani na huruma kwa kuweza kutufikisha salama siku ya leo tukiwa na afya njema kabisa. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na timu nzima ambayo iko hapa, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni katika wilaya hii ya Mafia, hasa wale ambao mmetoka nje ya wilaya ya Mafia. Wilaya ipo salama na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Hakuna matukio makubwa ya kihalifu na hata yale madogo pia kwetu sisi hayapo. Kwa hiyo ukiwa Mafia utafanya shughuli zako vizuri na utaondoka ukiwa salama. Wako 64, lakini tuna kundi la wajasiriamali ambao wako 29, tuna walimu wa madrasa wawili, lakini tuna ambao wasio wa makundi wamekuja wamewiwa wenyewe kuja kuona hii neema na wao isiwapite, tunao watano. Lakini tuna baba yetu pale ambaye ametuimbia shairi zuri sana. Yaani huyu tukimchukua sisi Yanga, naona angeshindana na yule anaimba mashairi pale Yanga. Baba uko vizuri, unaupiga mwingi. Na mimi niwatake tu mkurugenzi na timu yako, yule mzee popote kwenye shughuli lazima awepo, tumkaribishe aje atuimbie mashairi kutokana na tukio husika. Kwa hiyo tukijumlisha makundi yote yaliyokuwepo hapa, tumeacha wale wanafunzi wa VETA ambao wapo hapa hapa siku zote, sijawaingiza. Tunapata tuliokuwa nao ni 386 ambao tuko hapa, ukiacha meza kuu na kundi la wakufunzi na wale wanafunzi wa VETA, tuko 386 ambao tuko tayari kukusikiliza wewe na kushiriki yale mafunzo ambayo mmetuandalia. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni mkuu wa wilaya, naitwa Iza Mangosongo, mkuu wa wilaya Mafia, lakini hapa tuko kwenye chuo hiki cha VETA na niwaambie wana Mafia na niwaambie wote mliokuwepo hapa. Jana nilikuwa naongea na kundi fulani la vijana. Ukizaliwa Tanzania wewe una bahati. Yaani kitendo cha wewe kuwa Mtanzania, hiyo ni bahati na ni neema ya hali ya juu, kwa sababu Tanzania ndio nchi ambayo ndio kimbilio na mapokeo ya wakimbizi. Watu wote wanaogombana gombana huko wanakimbiliaga wapi? Tanzania. Lakini Tanzania ndio nchi ambayo watu wengi wanaikimbilia kutamani kupata uraia wa wapi? Wa Tanzania. Nilikuwa nawaambia vijana wale jana, wale ambao wanapenda mpira wale, si mnamsikia Morrison kila siku anaitamani wapi? Kila wale ambao mnamjua Morrison, bodaboda mnamjua? Si analialia kila siku anataka nini? Anataka uraia. Lakini vile vile tukiacha huyo, kuna yule Bongozozo unamsikia anaitamani Tanzania. Kuna, yani hao ni wachache, lakini wengi wanaitamani Tanzania. Kwa nini wanaitamani Tanzania? Lakini wewe Mtanzania upo hapa Tanzania, lakini bado hujaona thamani ya nchi yako. Mimi natamani wewe kuanzia leo ujivunie na uone fahari kuwa Mtanzania. Na kubwa zaidi, si mnaona wawekezaji wanakuja Tanzania wengi, na wakija wengine wanaomba kabisa na uraia, wanaomba na vibali vya makazi kukaa hapa Tanzania. Lakini kuna Watanzania hapa wanatamani aende awe sijui mbwa wa Ulaya, sijui awe paka, sijui wapi, sijui. Misemo yenu vijana, uongo uongo, huo sio uzalendo. Wewe unatamani kuwa kule paka mbwa kule, wale kule wanakuja huku kutaka kuwekeza huku, sio kuacha kuwa wewe mbwa unakula majalani. Tanzania oye! Tanzania safi! Tutabaki Tanzania, sisi ni Watanzania, tuijenge Tanzania kwa kizazi kijacho, sawa? Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema, Tanzania tumebarikiwa na Mafia pia tumebarikiwa. Mafia tuko kisiwani, na ukitazama kwa Tanzania bara, ukiacha Ukerewe ambayo imezungukwa na maji ya ziwa, sisi kwa Tanzania bara ukiacha Zanzibar kule, sisi kwa mikoa hii ya Tanzania bara, ukiacha ule mkoa wa Mwanza ambao una Ukerewe, sisi ndio tunabeba kisiwa kwa ndio wenye kisiwa kikubwa ndani ya Tanzania bara. Tujipigie makofi. Na watu wengine wanatamani kuishi Mafia, wanatamani kuwa Mafia kutokana na mazingira yake yalivyo, watu wake wakarimu, mavazi ya watu wa Mafia yanawavutia watu, lakini vile vile ukarimu wake unawavutia watu, lakini vile vile majengo ambayo yapo tuliyoyaenzi tangu miaka ya nyuma, lakini fukwe zetu ni fukwe ambazo zinavutia lakini tunaona kabisa kuna utalii, watu wanakuja kuangalia viumbe bahari, lakini vile na mazingira ambayo tunayo. Kitendo hiki kinavutia watalii. Kikivutia watalii, kitendo hiki kinataka watu ambao watakuja kwa ajili ya kuongoza watalii, watakuja kwa ajili ya wafanyakazi ambao watakuja kwa ajili ya kuja kwenye hoteli zetu kufanya kazi kwenye hoteli, wafanyakazi ambao watafanya shughuli mbalimbali za usafi wa miji na mambo mengine. Lakini wale watalii watahitaji kunyolewa nywele. Mtalii hawezi kuja hapa Mafia akakaa mwezi mzima afu akaondoka na nywele zote saba zile ambazo tunazijua akaondoka nazo vile vile. Lazima atatamani afanye nini? Apite kwenye nini? Saluni. Kwa hiyo lazima tuwapate watu ambao watakuwa masaluni vizuri, pawe na customer care nzuri. Hawa watu watalii, hizi hoteli za kitalii za Mafia zinawachukua watu kutoka nje. Wanachukua vijana kutoka Arusha, wanachukua vijana kutoka Zanzibar, wengine kutoka Dar es Salaam, wanakuja kufanya kazi Mafia. Lakini sisi wana Mafia tupo hapa Mafia. Kwani sisi hatuwezi? Tunaweza eh? Na tunataka hatutaki. Lakini hawa pia wanahitaji kusafirishwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Ndio bodaboda hapa wapo kwa ajili ya kuwasafirisha watu. Lakini vile vile kuwasafirisha kwenye magari, tunawahitaji hawa watu pia wafanye nini? Wawasafirishe watalii, lakini kwa ajili ya kupokea wageni. Sasa tulichokikosa ni kitu kinaitwa skills. Tumekosa ujuzi. Sasa VETA wamekuja na hii program ya kutufanyia sisi kama wanamafia, kutufundisha ndani ya huu mwezi mmoja baada ya pale sasa sisi wenyewe tukahangaike na nini? Na soko. Hapo tayari tutakuwa tunajua namna gani ya kupokea wageni, namna gani ya kuwafanyia watu massage. Ndugu zangu, dunia imechangamka. Mtu sasa hivi atumbui chunusi na kidole. Tupo sawa? Chunusi anaipeleka wapi? Saluni, na kuna namna yake ya kuitumbua. Nywele, mtu anyoe nyumbani, zile habari za nywele kunyolewa chini ya mti sasa hivi zimefanya nini? Zimepitwa na wakati. Sasa ndio maana nasemaje, Tanzania ni fahari yetu, na kama ni fahari yetu tuna viongozi ambao ni viongozi bora. Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa alisema Tanzania inahitaji nini? Vitu vingapi? Vingapi? Vitatu. Inahitaji watu ambao ndio sisi tupo hapa. Inahitaji siasa safi ambayo tunayo, hatuna vurugu, tumetulia, na Mheshimiwa Rais ameleta habari za 4R na haki jinai, uhuru wa kujieleza na mambo mengine mengi. Unaona sasa hivi watu wanafanya shughuli zao kama kawaida, lakini inahitajika uongozi bora. Uongozi bora utaupata kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Kipanga safi, utaupata hapa, utaupata kwa katibu wa chama, utaupata kwa mheshimiwa mbunge, utaupata kwa mkurugenzi, utaupata kwa mwenyekiti wa halmashauri, utaupata kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, na utaupata uongozi bora kwa mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dkt. Samia oye! Sasa ule uongozi bora maana yake nini? Kutuletea sisi miundombinu wezeshi ambayo tufanya sisi tufanye nini? Tufanye kazi zetu vizuri. Leo Mafia tulikuwa tuna umeme Chole, si ndio? Yaani watu walikuwa wanashangaa umeme utavukaje Chole? Leo hii Chole kuna umeme. Sio uongozi bora huo? Sio uongozi bora. Leo vijana wa Chole wanaweza kuweka saluni kule wakafanya mambo yao, wakaweka mashine za kuchomelea mageti na vitu vingine. Lakini barabara zinachongwa, lami inaletwa, miradi ya maji, miradi mingi kama hii miradi ya VETA. Hapa zamani kabla ya VETA tusingekaa hapa, palikuwa pori. Lakini uongozi bora ulifanya mpaka VETA ikafanya nini? Ikafika hapa. Amesema hapa katibu, bilioni 19. Mimi nataka nimwambie kwamba zimeshaongezeka kwa sababu kuna hela zimekuja. Kwa hiyo zile milioni 19 hizo zishavuka. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Kipanga? Maana Kipanga mbunge ndio ambaye bungeni anazungumza kuipigania wilaya yake. Tupelekeeni hiki, tupelekeni, ndio vinakuja. Makofi kwake. Tumuunge mkono.
Sasa ndugu zangu, hii programu imeletwa na VETA. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana, mzungumzaji atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio mbunge wetu hapa. Natamani sana tuhamasike, tuingie kwenye hii program. Hii program wanavyosema ni bure, na ndio ipo hivyo bure, lakini vitabu vya dini vimesema hivi, Ikra, tumalizie Ikra, soma kwa jina la Mola wako aliyofanya nini? Lakini wale wa Kristo tumeambiwaje? Mshike sana elimu, usimwache aende zake, na elimu haina mwisho. Kwa hiyo hata kama una elimu yako nyingine, njoo ujifunze elimu hii hapa, utanishukuru baadaye. Asante sana. Naomba sasa nikaribishe Mheshimiwa Mbunge ambaye ni naibu waziri wa elimu uweze kuongea na hadhara hii.